Soma Yohana 3 pale 1. Akahama, he went, he did not comment on that. Let me read. There was a man of a Pharisees named Nicodemus, a ruler of Jews. Angalia anachosema. Asemaje? The same came to Jesus by night and said unto him, Rabbi, we know that you are a teacher come from God. For no man can do these miracles. You see miracles? Except thou, that thou dost or thou do, except God be with him. Yesu alisemaje? Akasema isipokuwa Mungu yupo pamoja naye. Yesu alisemaje? Akasema karibu sana Nikodemo. Unajua bwana je, mazingua sana. Hii miujiza napiga mingi sana. Hiyo kwanza ni intro, bado action. You see? He literally did not talk about any. Mmevutwa na miujiza yangu. Ngoja nionyeshe muujiza nini mkubwa. This is a place amefundisha mpaka ile mstari tunaopendaga Yohana 3:16. Okay? He even mentioned the miracles of the Old Testament like nyoka wa shaba. Mstari wa 18 anasemaje? Actually, naomba tusome tu tatu immediate. Anasemaje? Yesu akajibu akamwambia, amin amin nawaambia, angalia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Is that related to what he said? No, Jesus is pulling him to something greater. To be born again. I said, you are a great teacher, a great healer. Okay, so the healing ministry of Jesus was to point people to the great healing, which is their sins. Umeelewa sasa, eh? So God has been dealing with them since time immemorial, just to bring them to the salvation, to deal with something greater than what they were seeing. Sawa, eh? Kwa hiyo alitumia events mbalimbali in the Old Testament to show them that he can save them. Sawa? Hata mfano wa nyoka. Wakati wanang'atwa na nyoka, literally there cannot be healing in the sanamu ya nyoka juu ya mti. You know what he's doing? I just want you to trust my word. I said, mking'atwa na live snake, don't fight a live snake. Look at the dead snake, sanamu, the brazen serpent on the mti. Just look at that and you shall live. Sema, ah, ah. Ndo maana watu wengi wanashindwa kuamini kwa sababu Mungu anataka aaminiwe kwa kile anachokisema, sio kwa kile unachokiona kina. Na watu wanapenda vitu vinavyo make sense. It doesn't make sense. Unamwambia mtu unaumwa, asema fanya hivi, umepona. How? I want Panadol. You understand? I want something. What can I do? Like unaambiwa tu umepona. Ah ah. Acha kunitania bwana. Naponaje? Imagine unaambiwa mvua inanyesha alafu ingia kwenye safina. Oh Yesu, wewe Nuhu wewe. Unafikiri kirahisi hivyo? Wewe safina hiyo itakaa juu ya maji? Okay, by the way, najua kuogelea. Watu wanapenda vitu complicated. God, ngoja. In God's simple statements inaonekana ni upumbavu kwa wanadamu, lakini ndio hekima yake. And he uses that to save. You tell people to believe only on what God has done in Christ. Asema lazima ujitahidi, jitahidi. Na kwenye kujitahidi hata hawezi kujitahidi. Hawavui hata 50% hawafiki. Unakuwa tu mnafiki. Kitenzi kijaribishi. You are trying and trying and trying and you never reach anywhere. That's how God does things in the Old Testament per se. Unajua the time kulikuwa na njaa sana Israel, Yuda. Yes, let's use Yuda. Kulikuwa na njaa sana. Even watu walianza kula watoto. Si ndio? And Elisha akasema just a simple statement, kesho. Unajua maana yake ukame ulikuwa mzito, eh? Kiasi kwamba people are now eating their children. Kesho kutakuwa na inaitwaje? Kutakuwa na unga mzuri utauzwa shekeli kadhaa. Akida akasemaje? Hata Mungu akifungua mbingu sasa hivi, maana yake mvua inyeshe. Hakuna muda ambao inatosha kuivisha mahindi hayo shamba, hiyo shairi shambani, then tomorrow that we can have it. So that's logic. Is he logically right? Eh? I'm saying my logic.
Is Akida logically right? Now, let's ask another question. Is he right? Why? Because the prophet trusted the power of God, but he trusted his logic. That's being wrong. Akasema hata Mungu akifungua mbingu hapa leo mvua ikanyesha, hatuwezi kuvuna chochote. Unaona the story in the following verses, story imebadilika. Wakoma wanne wamekaa sehemu wanajadili. It's just the power of God at work there. Sasa ndugu zangu, tukienda mjini twafa. Tukienda kwa jeshi la Washami, probability ni a half. It's not one. Ukienda mjini njaa ipo, utakufa. Ukienda kwa Washami kuna mambo mangapi? Mawili. Either watatuua au watatuacha hai. Nena akasema tutumie akili kidogo, twende kwa Washami. Wakaenda. When they were going, see what the power of God did. Miguu yao ilikuwa kama farasi. Titi, titi, titi. Oh, unasikia machariot. Oh, sasa, ha, what's happening? Who actually kwanza hao ni wenye ukoma. Practically hawawezi kugonga chini king, king, king. Kwa hiyo watakuwa wanatembea tu kikawaida. Don't usiguse ardhi vizuri, sawa? Sawa? Lakini in their move, their voices ilikuwa amplified. Unajua kwenye kikosi cha Washami wakasemaje? Kikosi cha jeshi wakasemaje pale? Sasa mfalme wa Yuda ameita majeshi mangapi? Manne. Na ni wakoma wangapi? Wanne. Lakini like 4 armies. Wakakimbia. Wakaacha misosi pale. Actually waliokimbia bado walikuwa wanasikia sauti kiasi kwamba hata vyakula walivyobeba wakadondosha. Akasema, I want to be, niwe mwepesi, nile mita. Usain Bolt zaidi. Wakakimbia. Alafu walipofika pale wakaanza kula. Prophecy was already given. Wakasema tunachofanya sio sawa, tukamwambie mfalme. Wakaenda kumwambia mfalme, naye akasema, inawezekana hawa ni mtego, wameacha vyakula ili wakati tunachukua watupige. Wakatuma watu wachache, wakasema hamna kitu, walikuwa wamekimbia, tumeona vyakula wamedondosha. Then the story went back to what the prophet said. Did they eat? Did they buy? Yes. Actually alimwambiaje yule akida? Wewe kuona utaona, lakini kula hautakula. As he said, akida alipangwa getini ili wakati watu wanachukua yeye awasimamie. Unajua kilichotokea? Alikufa by stampede. Aliona ila alikanyagwa ili asile. Just like the prophet said. Kukuona aliona kama nabii alivyosema, ila kula hakula. Okay, what is that? Can you see the word given has the ability to make things happen on its own? Kwa haitaki kujua inawezekanaje mimi kwa kumwamini Yesu nasamehewa dhambi. Lazima kuwe na namna. Hiyo namna ndo utakanyagwa. Utaona lakini utakufa. Sio kwa sababu unachukiwa, kwa sababu the word of God was given but you choose not to trust it. In the foolishness of God, that's the wisdom many require. Tulikuwa tumefika wapi? Kwa hiyo akaanza kusema except the man is born again. Why are you bringing this here? Kama vile Musa, kama vile the pattern. So there is a way the pattern of Old Testament explain what Christ will do. Ndio maana nasema just like how Moses did. Moses alifanyaje? Alinyanyua nyoka wa shaba. Israel walitakiwa kufanya nini? Just trust to the brazen serpent. Angalia tule nyoka utakuwa mzima. Mimi nakwambia Wayahudi wengi walikufa jangwani. Kwa sababu now unaangalia ule nyoka unasema haiwezi ku make sense. How can I just look at something dead there? Akili yako inakuja na your science and everything, you know, like, you know, when that's a bit of black mamba or cobra. When the venom, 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 unaanza kuelezea nini, unaanza kufunga. Ukifunga utakufa. Ahadi inasemaje? Just look and live. As simple as it is. Kwa hiyo Mungu anataka kwa neno lake lichukuliwe kama to be believed. Just nimesema juzi, nisema kubelieve maana yake nini? You trust on his two things. Nakumbuka? Ya kwanza nini? His willingness and faithfulness to do. Si ndio eh? Maana yake akisema Hawezi kuzingua. Sawa? Hiyo ni moja. Namba mbili, faith maana yake nini? His capacity or ability to perform. Jamani, Mungu anataka hicho tu. Anataka tu akisema nataka nikuokoe kwa njia hii, uache machaura, uache swaga. Si ndio eh? Sawa? Uache kutengeneza vibes. Haleluya. Mbinguni sio lele mama. Ngoja tuone utaingia kwa lele baba. Ngoja tuone. People like trying. Kwa sababu that's the essence of humanity. Mkono mtupu haulambwi. We have to do something. We live in the world where we bribe everything. We want to even bribe God. Hata kama hamjanielewa. Mmenielewa eh? Tunataka kila kitu tukilipie. Jana nilikuwa nawapa ushuhuda, hivi ni ushuhuda wa dada mmoja ambaye rafiki yangu mmoja alimsaidia. Huyu dada alitoka Uganda. Huyu rafiki yetu kwa sababu ni mwamini, akamwona anateseka, akaanza kutekea. Si unajua kutekea eh? Akaanza kumtafutia nyumba, akae Arusha, akae mahali pazuri, akaanza kumsaidia mpaka amalize, kwa sababu alikuwa anateseka. Alipofika kuna watu walitakiwa kumpokea lakini hakumpokea. So the guy engaged kumsaidia. Do you know ilimkosti the guy? Eti ndio ilimcost. Ilimcost nini? Dada alitaka kujipeana. Kurudisha nini? Fadhila. In fact, alipoenda Uganda akamwambia, bora ungeniacha. Kwa nini unanionyesha? Why did you pull my heart to that level? Yaani, he, tunachukia vya bure. We want to literally pay for everything. Like, yani unapewa sema hivi umenipa tu. Yaani hii nani umenipa tu kweli? Kwa unaanza kujipendekeza nilipeje? Maana hujazoea vya bure. Jamani, God justify human beings freely. And kwa sababu ni freely, they don't take it. They want to pay for it. Actually, the sin is when you are trying to pay what God has said is free. Because you show that you don't trust his word.
Hebu rudia. Rudia hiyo.
Itakuwa kwenye recorded. The sin is when you are trying to pay for what God provided freely. Ni dhambi. Actually, hiyo ndo dhambi ya kutokuamini. Every time, ndo maana Wakristo wengi, ngoja nikwambie, Wakristo wengi ni watu wa effort. Ni watu, everything they do is to bribe God. Wakitoa sadaka, hawampendi Mungu kabisa. Ngoja nikwambie, kuna Wakristo hapa tukitangaziwa leo kwamba jehanamu imefutwa, hawaendi kanisani tena. They don't love Jehovah. Hawampendi. Kwa jina la Bwana. Hawampendi kabisa. If we tell Christian today there is no hell, they won't come to church. Unajua kwa nini? They are coming to church because they are afraid of hell. Ondoa hell uone. Au kwenye utoaji wao, ondoa blessing. Wafanye tu bila kuwekeza. Sasa watu wengi hata kwenye matoleo ni wawekezaji. Hiyo sio love, hiyo ni self service. They are serving themselves by giving. Naona jamani anampenda Mungu. Tunawadanganya wachungaji, maparoko, tunawadanganya kwamba tunampenda Mungu, tunajipenda. Ndio maana I really don't like when a Christian give me offering akaambatanisha na maombi. Kwani huwezi kumuomba Mungu bila kumuonga?
Hata jumuiya unakuta lazima uende fully jumuiya ili either mtoto wako abatizwe. Abatizwe.
Tuachane na jumuiya za watu. Mimi nazungumza kile alichokifanya Kristo. Sawa eh? So you see the actually that's almost Christian culture.
Yeah.
Like until you do something. Mpaka tuna maneno. If you don't, if something must leave the earth for heaven to release. It sounds like a great revelation, but that's the devil at work. Nimesemaje? The devil, I can take the stone for that. Because the devil actually like when we mask God as mbahili.
Zaka je? Achana na
Huyo ana kizungumkuti na kizaazaa chake. Tutadili nacho huko mbeleni. Tumalize kwanza na wokovu.
Huyo ana kizungumkuti na kizaazaa chake. We shall deal with it. Sawa, eh? So actually, ngoja nikwambie, the reason for coming of Christ, God was dealing with us in himself. Ili wewe you get freely. But sisi ni payer. Sisi were trying to pay for everything he did. We literally want to pay for everything he did. Actually, and this is actually, when you preach like that, you sound like a prophet from God. Hallelujah. Usipofanya hivi mbingu utasikia kwenye bomba. It's actually our major preachings. Na ukionekana unafundisha on what God has done so that you can only believe, unaitwa false prophet. Issue ni kwamba, ndugu zangu nisikilizeni vizuri. Issue ni kwamba hata tukitumia tithe kwa justify watu, I know statistics, I'm a researcher. Not 10% of Christians give tithe. Hawafiki 10%. Even those who give, they are not giving 100%, including you who are here. Tukitumia kigezo cha tithe kama utaingia mbinguni, hamna mtu anaenda hapa. Nimefumba macho. Asema ukitaka kumua nyani usifanye nini? Usimtazame usoni. Practically. Kuna mtu mmoja aliandika juzi, alitumia juzi message, imeandikwaje? Imeandikwa non-tithers board. Ameandika ule juu, will a man rob God? Akaandika what list imeandikwa sio toa zaka. Alafu nikaandika mbona ameremba? Si ameanza na will a man rob God? Angeendeleaje pale? Angeandika robbers list. It was just a way of laughing with the guy. Lakini practically trying to practice the law, unataka kuwa a sinner. It will, na lengo lake nasema hivi, so that all people will come into the judgment of God. Hiyo ndio function of the law. Kwa ili Mungu akuokoe, anakuokoa na sheria. Sasa watu wanakikupatia sheria sehemu ndogo ndogo, hawashiki yote. Chukua sheria 613, usichukue zaka tu. Chukua na kuvaa. Hapa wote kisheria mmevaa vibaya, including me. So according to the law, kwanza hutaki kuvaa nguo tofauti juu chini. Ukipiga sufu juu afu kitani chini is an abomination. Unajua sasa si abomination. Ni chukizo mbele za Bwana. Wangapi hapa mnatoboa? Labda dada yetu hapa kidogo juu na chini zinafanana. Ila uchofunga kichwani hatujui. Actually, hata kwenye kilimo tunakosea kwa sababu hutaki kuchanganya punda na ng'ombe. Mbona hatuchukui hiyo? Mbona kwenye agriculture tunapiga piu, kimya? Eh? Hautoboi. Na anasemaje? Ukitaka kushika sheria moja, shika sheria zote. Aliyesema usiibe ndiye aliyesema usizini. Shika zote kama unataka kushika sheria ili uwe under condemnation vizuri sana. Lengo la sheria ilikuwa ni kuwafanya watu waseme, ui, nimejitahidi nimeshindwa, ili uondoke kwenye jitihada zako useme I just need to trust him, full stop. Kwa sheria yenyewe inakuambia wewe ni kimeo, huwezi kutimiza mapenzi ya Mungu kwa jitihada zako. Lakini watu wanafanya wana cherry pick the law. Wanachukua zaka, wanaacha nguo. Sawa eh? Wanachukua hey, hata kunyoa according to the law. Watu wengi hapo wameshanyoa vibaya. Hapo Desire pale jehanamu moja kwa moja. Wewe hapo bora mimi mmenyoa pembe za, kama una tattoo jehanamu moja kwa moja. Tembea haraka, tangulia. So try to live under the law is try to go into condemnation. Utoboi. Utoboi. Unajua kuna watu, ngoja niwape mfano. Kuna watu waliwahi kufikiri Yesu haijui sheria. Wakamleta. Moses wrote the law for purpose. Hiyo purpose tutaeleza mbeleni hiyo purpose. Imetuingilia lakini tutadili nayo. Angalia, walimletea mwanamke aliyekamatwa live in the scene. Ameshikwa ugoni kwenye John 8. Si ndio eh? Wakamleta. Wajua waliomleta ni wataalamu wa sheria wenyewe. Wazee wa sheria. Wakamleta akasema Musa aliandika watu kama hao ni wakupiga nini? Mawe. Yesu akasema isiwe tabu. Nataka kupiga mawe? Let me, so unajua function of the law is to prove you wrong.
Lakini nyie mnapotezeaga, mnachukua visehemu sehemu ili ionekane angalau mnashika sheria, lakini hamna mtu anashika sheria perfect. Nitakwambia kitu Peter alichosema, ambaye ni Myahudi, kwenye Acts 15. Alisema msiwape wanafunzi, msiweke kongwa juu ya shingo za wanafunzi. He call it the yoke, ambazo sio baba zetu wala sisi tuliweza kushika. Kwa hiyo actually he saying the fathers did not practice it. We are not able to practice it. So to live under the law is to be an hypocrite. Is a hypocrisy kwa sababu you cannot perform it. Tuache kwanza hiyo. Lakini akaletwa mwanamke. Yesu akachora chini akasema isiwe tabu. Mmeleta sheria alafu nataka kunigombanisha na Musa. Mimi najua alichokiandika Musa. Akachora chini alafu akamwambia, mbona hufanyi chochote? Akasema, okay, mnataka nionyeshe cha kufanya. Asiye na dhambi awe wa kwanza kumtupia jiwe. Maana yake nini? Use your laws to check yourself first. If you are okay, cast a stone. Throw a stone. Wazee wakasema isiwe shida. Mimi mwenyewe na vimeo vyangu. Issue ni kwamba huyu tumemshika, sisi hatujashikwa. Watu wengi wanapenda kuwahukumu wengine kwa dhambi zile wanazofanya isipokuwa hatuzijui. Yaani mwizi anayempiga mwenzake Kariakoo naye ni mwizi. Ila hajulikani. Wewe umekamatwa. Akaondoka. Angalia, ukitumia sheria watu wote walitawanyika. Wote. The list akawa ni nani? Ni vijana, lakini wazee, viongozi wakubwa wakaanza kuondoka. Wakaanza kuondoka. Wakatupa mawe chini. Kwa nini? If you just put the law, pew, inakwambia you aren't perfect. That's the function of the law. Hiyo ndo application yake. Kwa nini Wayahudi walipewa? Kwa sababu Moses give them the grace of God, they rejected. Wakasema just tell us what to do, we can do. Musa akasema amnijui. Akawachorea kitu kizito. Akafanya nini? Akawachorea. Actually, amri 10 we can explain kwa sababu kulikuwa na vitabu viwili. Amri 10 iliyoko ndani ya sanduku la agano, si ndio? Zile mbao mbili za amri 10. Lakini aliandika zingine 610 na ngapi akaweka pembezoni pale. Hajaweka kwenye agano kwa sababu hizi hazipatani na mpango wa Mungu. Aliziweka nje. Hizo zimejaa laana. Ukizingua na kuzingua. Niguse, nikanyage bahati mbaya, nikulipue makusudi. Tunanukugu visehemu hata sisi leo. Unasoma Kumbukumbu la Torati 28, unakimbilia mstari wa 13, utakuwa kichwa tu wala utakuwa mkia. Utasijui na nini? Mnakumbuka hizo uta eh? Si mnakumbukaga mnafikiri? Unajua kwa nini mnaona kama mmeweza kufanya? Kwa sababu hamsomi mstari wa kwanza. Ikiwa utasikiza sauti ya Bwana Mungu wako na kuyashika yote nikuagizayo hivi leo. Sema yote. Asema ndipo baraka hizi zitakufuata na kukupata. Tunasomaga part A, lakini nasema ukiwa hautazishika, hatusomagi na consequences. Anasemaje? Kuna mmoja nilisoma nikasema Mungu niepushe. Utaoa mke na mwingine atanasema hapana. Don't try the law. Utalia. Anasema laana hizi zitakufuata na kukupata. Maana yake ukikimbia zipo. Ukihama nchi zipo. Useme America, I don't feel like I'm blessed in Tanzania, go to America. Zipo. Alafu zitakufuata mpaka zikuondoe juu ya uso wa nchi. Eti utapanda mizabibu na mwingine atakula matunda yake.
Aliyepanda ni mimi.
Uliyepanda ni wewe. Moses alikuwa anasema hivi, don't try this. Wakristo wanasema hivi, let's try it. Soma yote sasa. Usichukue kipande. So nataka upate chachu ya sheria. Kula yote, kula kitu kizima. Why did you bring this out?
Yaani wewe ukavini Apostle Focus imekuja niambia, so where is Jesus? Pale kwa Moses. Kwa where is Jesus pale kwa Moses kwenye story ya eti Moses kwangu Abraham. Abraham na mtoto wake.
Yeah, we come back to that. Tumalize na salvation hiyo. Yeah, tuna mwaka hapa. Tuna mwaka. Sawa eh? Tutajenga nini? Precept upon precept. Ufahamu unajengwa kama nyumba. Sawa eh? Yeah, let's deal with salvation alafu tutakwenda kule.
Sawa, ndio maana inaitwa Introduction to God's Plan for Salvation. Not the details. Ila huko mbele tutazama ndani. Kwanza mmeelewa haya mazungumzo yote baada ya habari? Vina make sense? Au they are senseless? Tunaelewana eh? So, mbona kama saa 2 inafika? Nataka nisishindwa muda. Unakimbia wapi? Okay, kwa hiyo tuishia kwenye Luka ngapi? 24 eh? Kwa kwenye Luke 24 tunaona Jesus literally taught about himself in his death and resurrection. Alafu akasemaje kwenye 47? And repentance and forgiveness of sin shall be preached. Si ndio eh? In his name among all nations. Umeona vitu vya kuhubiri? Repentance and forgiveness of sins in his name. Tusema name ni nini? Authority. Eh? Reputation. Basically what he has done. Si ndio eh? Kwenye nini? In his death and resurrection. Hiyo ndo the name of Jesus. The name is what you specify you. Si ndio eh? Nimesema hivi, wewe huitwi Erasto practically. Nikitaja Erasto nilikuwa naye, ukianza kuuliza Erasto yupi, you are now that's the name. The name are not letters. Si ndio eh? His accomplishment, his reputation, what identify him specially. Okay, about Jesus, nini kinacho identify Jesus? He died and he rose again. Does it make sense? Sawa? Kwa anasema in his name. Kwa tunapohubiri injili tunahubiri his death and resurrection. Si ndio eh? Kwa nini? Kwa sababu when people hear that they will repent, kwa maana Wayahudi akiwaambia hivyo. Repent tukasema ni metanoia. Metanoia means change of mind and eventually as effect direction. Lakini kwanza ni meta plus what? Noeo. Si ndio eh? Maana yake nini? I change because of what I understood after hearing the message. Kwa tulikubaliana kwamba repentance is not crying in your room. Kwa kulia chumbani mwako sio kutubu. Kusema Bwana Yesu mimi mwenye dhambi sio kutubu. Unaweza ukasema hivyo na bado ukawa hujatubu. Si ndio eh?
Kwa hiyo pale tunapokuwaga kanisani, like tunaambiwa sasa waje waokovu wapya, yani watu waokoke, yani wale waamini wapya. Alafu tunasema aya, fatisheni haya maneno haya. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekuja kwako. Sio mimi ni mwenye dhambi, nimeacha nini. So
Okay. Nimeelewa swali lako. Kwanza tutaangalia unaokoka kwa kukiri dhambi? Kwa sababu kwanza Mungu anajua kwamba unazo. Unamwambia ili iweje? Tutaangalia unakiri nini kwenye wokovu, sawa eh? Yeah. Ili kama umefika mahali unaambiwa waongoze watu sala ya toba. Hiyo tu tunayo connotation sala ya toba. Waongoze nini? Sababu unaweza kufika sehemu watu wameokoka, unaambiwa hebu wafuatishe sala. Ujue hata wewe unasemaje. Si ndio eh? Usije ukawakilisha dhambi zao kwa sababu hawakoki kwa kujua wewe ni wenye dhambi. Walijua kabla hawajaja pale.
Hapo hapo kwa kuongezea, na what about those who are hawana uwezo wa kuongea, like they are bubus?
Yeah, I'll deal with it today. Maybe we arrive there.
How do they confess?
Yeah. Umeona? Tutadili hata maana ya confess. Sababu usipojua maana huko mbele utapotea tu. Si unajua eh? Nasemaga hivi, kukosa maana ni kama kukosea maana ni kama kukosea mlango wa chumba. Huwezi kukosea mlango wa chumba ukapatia chumba, si ndio? Yeah. So it begin with what the meaning of confess. Sawa? Sawa? Ili baadaye tuangalie confess kufanyeje. Okay, kwa hiyo tukaangalia repentance is actually a change of mind. The way I used to take Jesus now is not how I used to, it's not how I take him now. Nilikuwa namchukulia kama mtoto wa fundi seremala. I use hiyo allegory kumaanisha Jews, just mtoto wa fundi seremala, lakini sasa hivi namchukua kama Bwana na Mwokozi wangu. That's metanoia. Si ndio eh? Si ndio? Ni sawa na unajua tunafanyaga metanoia kwenye maisha ya kawaida tu, which is I don't really like this example. Like unakutana na mtu kwa sababu umevaa ndala, labda ukavaa ndala au viatu vya kawaida tu na umevaa kawaida simple eh? Nini? Yebo yebo. Ukaingia kwenye nani kwenye bank. Alafu immediately wakikuona hivyo wanakuwa na idea kwamba wewe ni mtu gani. Sometimes they were wrong.
So I remember this sister aliingia benki kwa sababu alikuwa amevaa kawaida sana. Actually hakumpa priority. Yani alisumbuliwa, yani kama vile njoo, yani unajua kuna watu wengine ni wajinga kweli. Like huko kwenye alipoenda pale akataja jina, wakaingiza kwenye system jina lake, namba ya kitambulisho kuhakikisha, wakacheki sura na jina, kwa sura yenyewe jina la kwake. Sema wewe ndio mkurugenzi wa nani? Sema ndio. Kwani vipi? Ghafla hali ya hewa ikabadilika. Dada akachukuliwa akapelekwa VIP.
Private room.
Dada akakataa. Sema kwa many abuse sasa hivi una treat. Unajua bana watu walikuwa wanafanya nini? Wametubu. We thought you are a nobody. Kumbe you are somebody. Actually, that's not a good behavior. Believers should not do that, eh? Yeah. Usiwachukulie watu namna walivyo dress ndo unaanza kujudge everything. Kwa wakaanza kuona Akasema hapana, nihudumie hapa hapo, nitaka kwenye foleni na watu wote. Yeah. Yule alikoma ubishi. Yeah, siku nyingine akiapia, mchukueni yule mpelekeni kule. Sasa hivi akawa na response sasa with that. Mimi nilifanya kazi benki angalau kwa miezi 9 kabla ya kukimbia. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni metanoia moment kwa nani? Kwa yule. Mimi nimchukulia kama ni nobody, kumbe ni somebody. Umeelewa sasa maana metanoia? I change the way I perceive about you.